Here is this. Let me read you some of the comments. I can at least some people knows it's uongo. Haya. One comment is saying, "Mambo ya watu unakaa mwanamke," then laughing emojis. Si Kindiki akupe bunduki mkuu. Bro, simama na ukweli. That's a good one. Huyu jamaa ukuwa na mdomo mrefu sana. Pastor Shu, tulikuwa tukikuheshimu but kuingilia DCI wetu very wrong. Mbona ulikuwa umeumia side ya right, sahi bandage iko wrong side? I'm like quick recovery, quick recovery. Imebaki Piriton ulale kabisa. Yeah. Nani ameguza wa light? Kwani zile moves za kijeshi ulikuwa unatushow mbona hukuzitumia? Mluya anapigwa. Brother, umepigwa vipi? Mbona nasikia raha? Mbona nasikia raha? I don't know, this is a lady. Kumbe DCI anapigwangwa. Nilidhani uko na pistol mkuu, uko na pistol mkuu. And so on and so forth and so on and so forth. Ulipewa chapati moja. And if you go to that video, when you go to that video, you shall see all of this. My interest is not reading you the comments of what happened. My concern is you people, when using this internet, do you realize that you have a family, you have people, you have a father, you have a mother who can go through the same thing you're telling people or the names that you call people out here? I have never seen my brother, because I'm the one who brought him up. I've never seen him on this platform misbehave or do what. He just responds to how people treat him or tell you the truth. And then whatever you're going to do with the truth, that's upon you. All right? He doesn't force you to do anything. And he doesn't even ask you for money for helping you from scammers and whatever. But when you watch and check, anyway, we already knew that we are being hated so much in this country for being unique, for being truthful, for being non-bootlickers. We don't bootlick anyone. But here, what concerns me is mtu amepigwa, mtu ameumizwa macho, mtu angegongwa kichwa, alipigwa na tripod akazimia, akaanguka chini. And ameumia, ameonyesha mpaka kwa live, ameenda police station kuchukua P3, kuandikisha kwa OB, ameenda mpaka hospitali, ameshonwa, ameonyesha, amekuja. Jana alikuwa usiku live kwa TikTok, ameongelesha na kwa YouTube. And then wewe tuna common sense yako, una behave like wewe ni special person, kitu haiwezi kufanyikia, kitu haiwezi kufanyikia, like mpaka unaongea vibaya. Like niliona ingine hapa, wacha ni na hata endelea kupigwa vizuri hadi uache pang'ang'a. Hii jamaa imeumia kweli. So let me ask you, kama wewe ni DCI ama wewe ni ex KDF or whatever, does it mean you just need to use your power ama uko na gun? Ati si nilifikiria Kindiki alikupatia pistol mkuu. Does it mean kama uko na bunduki you just need to pull it and just shoot anyone anyhowly? It doesn't make sense for me. Patrick, I hope wewe ni mzazi or I hope uko fertile. Sawa sawa. Hiyo comment yako siwezi delete, sita kumute, but I hope wewe ni mzazi. But I wasn't here for you, by the way. I'm here for those people who believes in what we do. And I'm here to alert them because I know, of course, there's fake love, fake love iko. And TWD is getting better. He'll come out better.
much double stronger and he'll keep on doing what we do. Because watu kama hawa kina Patrick hawa ndio tunataka kuishi maisha marefu, long life enough to see you perish to your own insanity, perish to your own stupidity. Because that is how it is. You see? It's like Morara. Morara telling you the truth. This is a stalled project. And then nyinyi mko tu hapo, munaongea hapo kwa comment section, alafu inaishia hapo. I like Junior. Yesterday when Junior was addressing Ruto, he told him, look, people are not happy. This is not the way to go. Why do you just impose things on people? And majority could now realize, hey, hey, tumekuwa hapa tunaongea kizungu mingi, lakini hatusaidii, hatupati solution. Unaona? Sasa hapa ukienda kwa hiyo video ya freelancer amefanya kuhusu whatever happened to my brother, and watu wengi sana, unfortunately watu wengi, na hapo pia, sorry to mention for ladies who are here, kuna pia kina mama, maybe hata wengine mko hapa, alright? Kuna hata kina mama, kina mama ambao wamenyonyesha watoto, kina mama ambao wamebeba mimba, kina mama ambao watazaa watoto. And then you're so happy because my brother was beaten. Not because of stealing anyone's thing, not because of forcing fingers in any woman's legs, not anything illegal, just because he was standing for truth for those victims wenye wametumia kwa loyalty test. Mzee wa 60 years anaharibiwa heshima kwa community, alafu ndugu yangu anapigwa, alafu wewe unafurahia. Unafurahia. Nakumbuka mlimweka jina TWD, The Walking Dead. Wengine wako mbona hukukufa? Like they were like, you should have died, dude. They should have beaten you. The guy was beaten hard until he lost his consciousness. Alizima, alipigwa na tripod akazima. Naomba tu Mungu anipe unyenyekevu we, kwa sababu kama si mgongo yangu na ningekuwa kwa hiyo site. At least mmoja wetu angeenda, mmoja angeenda Kamiti, huyo mwingine aende kwa mchanga. Lakini kwa sababu mimi si mtu wa maneno mengi na kelele na vitisho na matusi, nataka kuambia wale ambao walikuwa kwako kwa hiyo video kwa comment section, kusema ya kwamba hata afadhali ndugu yangu angekufa, hata afadhali angetolewa macho, hata afadhali angepasuliwa kichwa vile walifanyia Chira, ni sawa, ni sawa. Lakini nataka kukuhakikishia ya kwamba ndugu yangu na mimi na ndugu zangu wote na wale ambao wote wanasimamia ukweli wataishi kuona we ukienda hapo chini. Unaona? Unajua Afrika tunapata maua mengi kwa kaburi vile waliwekea Chira, by the way. Walimwekea maua mengi mpaka hata huwezi ona mchanga. Maua mengi yakafunika. Na mara nyingi mnaona hayo, hata mkienda Lang'ata utapata kuna kaburi lina maua mengi kuliko tukiwa hai. Ndugu yangu amekuwa akiwasaidia. Ndugu yangu amekuwa akiwaambia wacheni hivi. Ndugu yangu, hata mimi mwenyewe nikija hapa nimekuwa nikiwaambia tunafanya hivi, tunaishi hivi. Nimekuwa nikikwambia positive vibes. Lakini for him just doing that, people are happy. Very happy. Yeah? Very happy. Sasa hata sijui niko aje Ziggy, hata usinisalamie. I'm not fine by the way. Hii ujinga ya kudanganyananga hapa, I am doing well when I'm not even doing well. I am not doing well. I am so mad. Njoya, hata sitakujibu. Sitakujibu. The Njoya I know was a great man, not an idiot like you. Somebody asking, hujapigwa vizuri bado? Go to the comment section of Freelancer. And guys, let me tell you something. They say karma is a bad bitch. Karma is a bad bitch. And if my brother was wrong, I couldn't come here at the end live and nianze kuambia nini. If he was wrong, I ninge deactivate account for the next 3 months. Ninge huko mitini ninyamaze kabisa. But I am here because Unashangaa mbona Africa haiwezi move. Unashangaa kwa nini huko ushago kwenyu nyumba tu ya mabati ni moja, hizo zingine zote ni za nyasi na zingine za matope na zingine za. It's because of such people. African are so evil people. If there's a greater battle for you to fight, it's fighting your fellow African. It's fighting your... Wazungu si walikuja hapa Afrika, tuliwamaliza tukawafukuza, wakarudi kwao. Kila mtu amerudi kwao. China wamekuja wametutengenezea Thika Super Highway, tukawarudisha kwao. Lakini the hardest enemy you have to fight, it's your fellow African. Wale ambao mko ng'ambo mtaniambia ni ukweli. It is the other day, ilikuwa lady who? Was it this lady fighting Nyako? Nyako fighting this lady. It is us Africans, ever bitter, ever malicious, full of venom against our fellow brothers. I don't know why. Whoever bewitched us is so dead and rotten. Na hawezi rudi kwa maisha. It is so pathetic. And I pray my dad not to see this video. In fact, I pray my dad not to see the video of his son being beaten, not for doing anything wrong, just for standing for the truth. In fact, alikuwa ameenda ku protect huyo mzee ambaye ako 60 years old, ambaye amewekwa kwa loyalty test na watoto wake wakasema, "No, this is not right. This is our dad, mnamwaibisha, mtoeni kwa hiyo loyalty test," kwa sababu hata ajui ni nini alikuwa anafanya. And because they gave 500 shillings to this mzee to shoot that video, wakakataa. And when my brother tried to refute with that, they started attacking him. They were four of them. They beat him. When he beat them, all of them, they ran away. So he thought it's over, it's done. They went away and came back with a gang. A gang of eight people. And then they surrounded him. They beat him when he was still fighting harder. And then now they take a tripod and hit my brother in the head. On the head, rather. So they have injured my brother. And then somebody thinks it's a content, okay? Personally, I have the video. I have the video of my brother going to the hospital. I have everything. But I didn't post first. I was like, wait, wait. My brother need to recover, to be okay, to be in a mental state that I can even post this and tell him, "Guy, it is well." Lakini mtu anaenda mbele, amepost. Sasa shida sio kupost. Shida ni vile mna react. Vile mna react. Nyinyi mmetengenezwa na diamond, mmezaliwa na gold, mmezaliwa na platinum, sapphire. Yani hamwezi umizwa, hamwezi guzwa, hamwezi chunwa, hamwezi sikia uchungu. You are so, so bulletproof kwa uchungu. And that's why kuna wamama hapa, hata ndio kitu inanishtua. No wonder I never grew up with a mama. I am glad because kuna wamama hapa wana comment, ungepigwa vizuri, ungeng'olewa macho, ungekufa. I'm like, wait, woman, unaongea hivyo na uko na watoto? Sahii msichana wako anafaa kurudi boarding school, anafaa kutumia gari kwa barabara, anafaa kupita hapa kwa watu wanavuta bangi, watu wabaya wabaya. Na ndugu yangu ndiye amekuwa akiwaambia hata kule town, wamama zenu wanaibiwa, baba zenu wanaibiwa, kuna scammers wanaibia watoto wenyu kule shuleni. Amekuwa akiwaambia hivi vitu, hajai, okay. Of course ameongea vibaya, sitadanganya hapa ati, "Oh, my brother speaks nice of you. Oh, he gives you flowers, he gives you cream and" no. Ye waongelesha venye nyi muongelesha. But I'm so ashamed. I'm so ashamed of grown-ups. I'm so ashamed. Sasa mngemuua Fena. Fena Rambanya. Najua Rambanya inamaanisha mwanya kwa Kijaka. Na najiuliza Fena angekufa wangekuja wamchemshe wamkule. Wangemboil venye wana boil samaki ama boil kidheri wamkule, washibe wanone. Wapate GHC ama wapate inaitwa nini hizo vitu zenye HSC. Wangepatiwa golden boot ama wangepatiwa Ballon d'Or for killing my brother. I want to tell you, if you are so happy because TWD was hit on the head, I'm sorry, I cannot apologize for that, but shame on you. Shame on you. Fena, you and your family and background, shame on you. Go open your life and do it there. Growing up, wewe ndio unatulisha hii Nairobi. Wewe ndio unatulisha. Grow up for who?
Grow up matako yako. Idiot. My brother is hurting. He's in pain. He's in stitches. He's swallowing painkillers more than food. And then you come here tell me grow up. Wewe ndo unaninyoanga fudhi. Wewe ndo unaninyoanga makwapa. Haujui niko na hizo manywele? I'm grown up bwana. Usiniambie ni grow up. Good afternoon, TO. Yeah? You know TWD because he's one unique talent that most don't have around. And those who love him, loves him genuinely. So after being attacked for doing, he knew it. He has been even ready for death, if you didn't know. Tunajuanga. We walk out there tukijua anytime. Just like Lucky Dube. What was so wrong with Lucky Dube singing reggae music? But he was assassinated. What was so wrong with JFK Kennedy? What was so wrong with Tom Mboya? He was standing for truth. What was so wrong with Martin King Luther Jr.? He was standing for the truth. Why did they refuse Jesus and picked Barabbas? Because they hated truth more than lies. And then my brother is hurt here. And then wewe msichana uko na kibwenye, hata hujaosha ngodha sahi saa 7 mchana unakuja kuniambia ni grow up. Na una expect ni smile hapa. And my brother is hurt. How? And then we have also women with kids commenting on freelancers video. Enda ujisomee vitu zenye nini? Wakenya, kama hii ndio tabia mko nayo, mtakaa sana. Mtakaa sana kabla mwende mahali. We will never grow. Africa will never change with this kind of maliciousness and the kind of vehement venom that has been beneath your asses, and you do not want to change. No matter how many PhDs you hold, no matter how many masters you hold, you will never go anywhere, Africa, with this kind of character. You will never. We cannot grow with a culture of stealing and conning from each other. And then we want to grow. We can never go anywhere by spreading propaganda and bad vibe, and then we want to go anywhere. We'll never go anywhere with that spirit, with that mentality, and with that, whatever it comes with. So wale ambao wanafurahia kwa nini? Kwa TWD juu amepigwa. Hey. Na jana kwa ile town hall KICC, Junior tells President Ruto, we need more security installed in our universities. And I remember Ruto saying very well that na tukifanya hivyo si mtachangamkia hawa wangwana. He asked whether they install police posts inside the universities in Kenya. Wouldn't the students attack the police? Ni mara ngapi ndugu yangu akawambia, my TWD told you, pale Globe Cinema msicheze hapo, kuna wezi wabaya sana. Kidogo wadungwe visu hapo, wanasaraundiwa, mnaibiwa hapo. Shiksha Aurora, if you know Shiksha Aurora, who just left KBC the other day, went to TV47. Shiksha Aurora, my friend, she was mugged there akiendesha gari yake hapo Globe Cinema na akaibiwa mchana. I wish Shiksha Aurora can be here awaambie mwenyewe. But my brother goes on, tells you, look, pale Globe Cinema ni hatari. And you say, thank you so much, nitakuwa macho. Anawambia pale hivi ukitembea na simu yako kuwa macho, watakuibia simu na watakutandika wakikuita ndio mwizi. And then mnasema asante sana. Huwa naona so many ladies kwa live yako wameparade hapo chini, wamepangana kama uchunglo.
Wakimwambia, "I love you darling, oh marry me, oh what what what." Alafu hao hao ndio hao kwa comment section wanasema angekufa. Just imagine how hypocritical. How hypocritical. So I don't want to take it personally because he's my brother, but I want to take it personally because I'm an African. Kwa sababu if this is the character we're gonna be entertaining, we are happy when people are hurting. We are happy when people are dying so that we can take the biggest contribution to be seen. That's why we fence our plot so with a very, very high fence, electric fence on it, very high wall and mumba kali ndani yake. That is why we'll never grow. Because you're so selfish. Unataka tu ende ujione, like unaonekana tu. Mtu mwingine akishine, we make sense. Wewe ukishine, wewe ndio uko tu sawa. Yeah? If you are DWD, right now we are the other followers ama fans, we are hailing you. Ungesikia vibaya? Haungesikia vibaya. And this guy never asks you for a coin, for a cent. He doesn't. Those who does it, does it by their own will, by supporting. Just loving what he does. Because he's unique. He's blessed. And I am so concerned because this is my own masterpiece. From age 5, I brought up TWD until now. I'm sitting beside his wall. He's inside here feeling pain. Receiving calls, what happened to you? What happened to you? Lakini, sitaki kuwaita mafala, you'll forgive my language. Wengine wako hapo kwa hiyo video ya Pastor, not Pastor Show. Nani? Kama Pastor Show ni watu wazuri by the way, why did they privatize the video that my brother exposed? Kama ni watu wa ukweli, ni watu wazuri, mbona wali privatize, wameka hiyo video private, you can never view it? It's because nyinyi mnakimbilia tu pale kuwatch, you do not even see the nitty-gritties, the details, wanawadanganya. Alafu mnaenda hapo kwa comment section mnalia machozi, mnafanya nini? Haya, wanawaambia huyu tunafaa kumpeleka hospitali, tupatieni, tunahitaji 60,000, and then you give the money. I'm not saying don't give the money. I'm saying be careful. Kuna watu genuine wanahitaji wa help. Kuna watu, kuna children's home, kuna elderly's home, kuna rehabilitation center, kuna prisons. There are those people who need your help, genuine help. They don't have anyone to ask for it. Nikianza kuuliza mtasema huyu na sasa anataka kununua gari na pesa ya michango, kwa hivyo msimpatie pesa. Kwanza block, salamieni yeye, block your account, and you will do that. That's why I can't do that. But personally I have done that. I have gone to Lang'ata Women Prisons. I have left their sanitary towels for those ladies. I have talked to them. I have gone to Murang'a to children's home. I have done these things. But sitaki kujipiga kifua. Nataka tu kusema wa Kenya, tukitaka kwenda mbali, usifurahie mwenzako. Hapa sasa tukichange case, wacha tuseme my brother is a lady and then she was raped. How would that be? Will it be the same story? Will you feel happy the same way you were in the comment section? Would you say also you enjoyed when they were doing it, you felt good? Would you say that? Would you? You wouldn't. Hata kama umechoka na maisha aje, hata kama akili yako imeoza kuliko mtaro, you wouldn't feel good when others are feeling bad. So my plea to you is, somebody sang and said, is it Rihanna or Beyonce? I think it's Rihanna. What goes round comes around. It's a good language to say karma is a bitch. And my brother warned yesterday and said, ile siku yenye atafanikiwa kwa maisha, atachomoka na kila mtu atabeba mzigo wake. Siku moja atawambia kwaheri, you'll never see him on this thing called internet again. He'll go private and he'll go live in somewhere nice forest with birds chirping in a cool environment where there's no noise, no exposes, no nothing. Kwa hivyo, mimi nawaomba, not just because of my brother, for everybody, on behalf of everybody, tafadhali, whether you are a politician, you seated in that office, you are seated on taxpayers' money. Let me remind you in a very, very nice way. You are seated on taxpayers' money.
So do what you're supposed to do. People should not buy bursaries. I think these are the things my brother says, and then you hate him for more. You don't know where it's coming from. Now it's coming from me. It's coming from my father. That's what he gave birth to. Truth. Babangu angekuachia shilingi 5, in fact sio shilingi 5, angekuachia 20 bob. Ununue mboga za 15 bob. The 5 bob that remains, you have to give him back. Because that is transparency, that is integrity, that is honesty. Unarudisha change. So from childhood, tumegrow tukijua ukweli nini. And I know you too. Si ati hamjui hizi vitu. Sijui what happened somewhere. Ndio mkaanza kufikiria vitu sijui aje. Eh? People are so well on social media, all knowing, so good, eh? Highly living. Na huko nyumbani ndugu zao wanalala kwa matambara. Huko nyumbani ndugu zao wanasuffer. Hawajafix ya kwao, lakini wako hapa, wako tayari mtu stranger hapa kwa social media akufe. If it wasn't my brother, mungejua story ya Chira. Si mlikuwa tumekubali aligongwa na gari, sawa, tumzike. Iishe. Jeff Mwathi. Si mnajua hii maneno? Nani aliwaletea? Nani haogopi? Nani anasimama na ukweli mpaka mwisho? Wengine bado kwa hii video, wengine bado wanatetea Baba T, na hakuna penye ndugu yangu alisema Baba T alifanya anything to Chira, but alisema Baba T was there. He's among the circle that was surrounding Chira. That was the point. Alafu mnakuja mnamtukana, oh nini wewe, it's okay. Sisi kama familia, by the way, I'm sorry to tell you this, kama hamjui, my dad is on this platform, he watches you people with your comments. My mom is there, my second mom rather. Our friends, our family, our kids, whoever that sees TikTok, whatever you talk negatively about him, inaonekana. Sasa mimi niko hapa kwa remind, cause nitakuwa ninaenda live saa ngapi? Nitaenda live saa 10. Tutaendelea maisha yetu kama kawaida, tutafanya inaitwaje? The sundown kawaida, tutafanya Dr. Love, yeah. We're gonna do what we do best because we were not created to form vacuum like some people I know here. Kuna watu muko tu kazi yenu ni kukula, kunyamba na kulala. You can never make change. You can never help your country to develop. You are just useless as useless. That's why ukiona watu wengine wanaumia unasikia vizuri. That's why watu wakikufa unataka utoe mchango uonekane venye uko na pesa. Kwa hivyo sisi hatutakuwa kama wewe. Kama ni ukweli itatuua, wacha ituue basi. Kama ni ukweli itafanya tunuke 6 feet under tuoze, ni sawa. I am his elder brother. Hata feel pain, mimi ndio na feel pain. Kwa sababu huyo mtoto akilala njaa, mimi ndio nilikuwa namuona hivi. Mimi ndio nilikuwa mamake. Na mimi ndio nilikuwa babake. When my dad was sick, depressed and lost in Chang'aa. So wale ambao mnafurahia kwa sababu amepigwa, that pain, I am the one feeling it. Single-handedly, a small boy bringing up another small boy. You have no future, you have no hope, you have no money, even relatives doesn't want you. And then you're here pretending kwenyu yako sawa, kwenyu nyinyi mko sawa. Cousins zako wote ni mapriests, auntie zako wote ni manuns, hakuna dhambi kwenyu, hakuna walevi, hakuna wachawi, hakuna wezi. Kwenyu yote yako sawa. Unafurahia TWD amepigwa. Haya, wacha nikwambie, sio kwetu tu kuna wachawi, hata kwenyu wapo. Sio kwetu tu watu wako wanajua kupigana, hata kwenyu kuna watu wanajua kutumia panga kuchinja chinja. Enda Telegram yake, enda TWD Media Telegram, uone kenye walifanyia mtoto. Na yeye ndiye alikuja kuambia hapa. Uone wamechinja mtoto kama mbuzi, wamemng'oa kichwa, wamemng'oa viungo, wamempasua kama sungura. Nani anawaambianga hizo vitu kama si yeye? Citizen TV huwa inawaambia, KTN huwa inawaambia, Moses Kuria huwa anawaambia. Huwa anawaambia watoto wanafanyia unyama, wanakidnapiwa. Enda kwa video yangu hapo YouTube, ni make about kidnappers. Lori ya maji, hii lori ya maji Imetengenezwa huko ndani na wire mesh. Wameweka vitanda, wameweka kama kitanda zile za boarding school, wameweka mattress. Wanachukua watoto Kenya, wanapeleka Tanzania. Hiyo lori huwa walishikwa last month. Na huyo jamaa alichomwa. Nyinyi mnajua hiyo? Now I'm the one now exposing that one. Wachana hiyo TWD. Nyinyi mnajua hiyo? Mnajua lori hii ya maji clean water ilikuwa imetengenezwa. Watoto wanakuja wanakidnapiwa kwa plot zenu. Ni wazazi wangapi sasa watoto wao wamepotea hapa? Wanatafuta watoto missing children. Wanawaweka kwa hizo lori, wanawapeleka Tanzania. Wakiwapeleka huko hawauzi, sio child trafficking tu. Wanaenda wanawachinja, wanawang'oa matiti, wanawang'oa mboro, wanawang'oa ulimi, wanawang'oa ini, wanang'oa figo, wanaenda wanauza, wanafanyia ushirikina, ndio watu wakuwe matajiri. Kuna mtu mwingine anawaambia hizo vitu hapa Kenya? Kuna mtu anawaambia? Lakini enda pale kwa Telegram ya TWD, tumeweka hizo vitu zote ziko hapo. Na tumenyamaza tu. Alafu anapigwa na mtu kwa sababu ya kusema ukweli, mnafurahia. Wa Kenya, nani aliwaroga? Nani aliwaroga? I know some of you are recording this. Record this part exactly. This especially. Nani aliwaroga? Imagine hata kushout hivi. Angalia tu. Kama unafikiria mimi ni mwendawazimu. Angalia. That's a very innocent kid. Anashangaa huyu baba anapiga kelele kwa nini? Very innocent kids. Unawaona? You see? Si unawaona? They are wondering, why is this guy quarreling with a phone? Very innocent people. Just like my brother. Innocent going to protect a 60-year-old man for being exposed on a loyalty test that he doesn't consent to. Wewe babako ako 80 years, babako ako 70 years, mamako ako 60 years, mamako ako 55 years. Umeona anawekwa kwa social media kwa sababu amepewa 500 kwa loyalty test. How will you feel? How will you feel? Do you know what is loyalty test? Ati anapimwa kama ana cheat babako, hata kama ni ukweli ama ni uongo. How will you feel? Would you like to see that? Would you like to see your dad's nakedness on social media? Would you like to see your mom's nakedness on social media? Will you feel happy? So if you wouldn't feel happy, why would you feel happy when TWDB is being hit in the head? The head is the engine of a human being. If you didn't know, you mess with the head, you mess with the entire body. Very simple physiology, simple science, simple biology. Ukiharibu kichwa cha mtu, umeharibu mwili wote. And you know these things. Why do we have Mathare Mental Hospital? Why do we have that facility? Because people who are there, they are sick here. They cannot be productive. They cannot do anything good. So they want my brother to die or they want him to go mad. Alafu wewe unaenda hapo kwa comment section. Diana, asante. Unaenda hapo kwa comment section. Sorry, I'm stretching. Unafurahia kwa sababu mtoto wa mtu amepigwa. It might not be today, it might not be tomorrow. But once it happens to you, you will cry alone. Because the people you want to help you will not be there. They will also be crying their own problems. And that is the time you will understand what it means to be alone, to be lonely and in pain. Toto, ebu endeni mwote pale jua naongelesha wa Kenya. Endeni woteni jua kuna baridi nyingi. Good boy and girl, thank you. Yeah? Nikilala na TWD, wacha niwape story moja very painful, eh? Una nguo kama hii nimevaa, hii nguo nimevaa hivi, eh? Si unaiona? Nilikuwa na kiraka siku moja, nguo yenye imeraruka raruka huko ushago, kwenye tulikuwa juzi, kwenye alikuwa anaonyesha my dad. And my dad is on my TL. I showed you. Sasa mvua inanyesha, ile mvua ya Western, it's very heavy and then it has thunderstorms. Alafu na ile mawe, sijui mnahitaji yale mawe, hizo ndio hailstorms, ndio? I'm the one who was protecting my brother. Nilikuwa namuingiza huku ndani ya nguo hivi. Hiyo nguo unaona vile naibeba hivyo? Namuingiza huko ndani namfunika mpaka mvua ishe. Na hiyo mvua ikianza kunyesha for 2 good hours inaweza chapa mzito. Hiyo ni mvua huwa inanyesha mitoni inafurika, huwezi pita. You will have to sleep on the other side of wherever you are. So personally, I took care of TWD. Si nimekuja hapa stories za jaba ama ati content ama whatever you call it. No. I'm not here for that. I'm just bye kiddos, bye.
Bye bye. Bye.
Bye. Unasikia? So when I tell you it is not fair, it is not fair. It is not fair. So Kenya tukitaka kuendelea, Africans, wherever you are. Thank you, Nashi, Nashik Gam. Is it Nashi Gamel? Africans, wherever you are, whether you are abroad, whether you are in Africa, as long as you are a black person. Thank you, Nashi Girl. If we want to progress as a people, and I remember on my last live I told you, what is corruption? Corruption is witchcraft at the family level. That's why it goes to the national level, and people are stealing mayhemly. They don't care. Vehemently, they take your money and they don't care. At the family level, witchcraft, mtu anaenda huko akuroga, kuharibu, usiendelee. Hao tu ndio wakuwe na magari kwao, hao tu ndio wakuwe na maisha mazuri, hao ndio waishi Lavington, Karen, Runda, lakini nyinyi muendelee kuteseka wapi? Kibera. So what is corruption? At family level, corruption is witchcraft. At national level, witchcraft is corruption. And that's why my brother comes out and tell you guys, we have corrupt guys there. We have corrupt guys there. We have killers there. We have bad guys there. And then you hate him for that. And then you even hit him. And even after hitting him, you wish him dead. Kama hiyo si urogi ni nini? Somebody tell me in a very simple, nimekaa chini kama watu nimeonyesha hapa sahi. Niambieni if that is not witchcraft. Even after being beaten in the head, somebody wants you to die. What is that? It is a true reflection of who you are. You are made of malice and bitterness. And you can only reflect it to strangers by calling them names and wishing them bad things. So this is a good example of why this country is so nice, blessed with a nice weather, nice resources, minerals, name them, everything so nice. But we are still backwards. We are competing our brothers, Tanzanians. We are competing Ugandans. Imagine. And we are the superpower of East Africa. That's why Yavi, is it Mweni ama anaitwaje jina ingine? That's why Yavi can go to Bahrain, run for Bahrain, beat our own Kenyans, and still come and feel so good on this social media. Enda kwa handle yake, anaishingi maisha gani? She feels so nice. She lives nice life because we cannot embrace ourselves. So, I think umesikia point yangu. Wale mmerecord, mmerecord. I'm having a flu. Mnaona hii sio Mpox. Mpox hiyo ni scam ya Bill Gates. Anataka kufanya vaccine zake huku. Sawa? Hiyo ni scam. Mpox cases haziwezi kuwa zimetokea ati moja imeconfirmiwa in Kenya, Thika level 5, alafu already this week vaccines are coming to Africa. I know in Congo is a different case, but in Kenya only one case, vaccines are already coming. Why? Ati maisha number. Maisha number for who? Microchip. Walisema hiyo ni the number of the beast kama hujui. And that is Bill Gates' work. He wants to do experiment. That's why when he came to Kenya, he didn't go to Kisumu, he didn't go to Kakamega. He went to the most poor people, the most suffering people. Do you know where he went? When Bill Gates came to Kenya, if you're so sharp, Bill Gates went to Makueni County. And Kalonzo Jr., Governor, I'm so, so sorry for this. No, he didn't go to Turkana. Okay, maybe later on. He went to Makueni. That's where huko ndio anapanda Katumani. Turkana kama alienda, angalia watu kama Turkana pia. Tuseme tu for example hata akienda huko. Those people doesn't have time to ask you hii ni chakula mzuri ama mbaya, ni GMO ama mzuri. Ah, ah. They will eat because they want to survive. They are not living, they are surviving. If you go to Turkana now, watakuuliza habari ya Kenya. If I'm lying, say that I'm lying. Go to Turkana today. Usikie vile watakusalamia. Watakusalamia habari ya Kenya. Just imagine our fellow Kenyans kusalamia wewe habari ya Kenya. When we had a very, very nice project from Israel called Galana Kulalu, an irrigation project that could feed the entire Turkana, the entire country for years, and also export food outside Kenya. What happened?
As I'm talking, witchcraft at national level, corruption, waliiba hizo pesa wakakula. But when we tell you such things, we are the bad people. We are the bad people. Before Gen Z, we were there telling you this thing. Go to my handle on Twitter. Before Gen Z, my brother has been telling you these things. Lakini nyinyi ni nani? Na sisemi watu wazuri, by the way. Hapa najua kuna watu wanatupenda cha ukweli. Kenyan girl, it's because those people do not get the same resources as we are. Okay? They are not taken as we are. Aya, when the resources are there, those people supposed to be helping them instead of making Turkana a hub, just like Saudi, Dubai. Dubai, which was a total 100% desert. But Sheikh changed Dubai to be what it is today. 80% of the population in Dubai, it is not Arab people. It's not even from that world. It is foreigners from the other worlds. So when they say habari ya Kenya, ni kwa sababu hata magavana wao badala wasaidie hao, wanaiba hizo pesa, wanakuja wanaweka ma skyscrapers hapa Eastleigh, hapa Kilimani. Hao ndio wanajenga huko, si eti ni foreigners. Ni hiyo pesa wanaiba huko Isiolo, wanakuja kujenga Nairobi, badala wajenge kwao. Now that's what I'm telling you, that is what is witchcraft. At village level, witchcraft ni kwenda kwa waganga, kuoneana wivu, kurogana, kumalizana, kuwekeana manyoka. Lakini at national level, witchcraft ni corruption. That's why they are stealing the future of our children, making education so expensive you cannot afford it. And if you didn't know, I'm a millennial versus Gen Z. I'm in between. I'm a product of free primary education. Those I was a captain too knows me very well in Kibera Primary. So I know what I'm saying. And people like us are never loved. Are never loved, by the way. Ladies, if a man approaches you and tell you, by the way, you are black beauty. I don't like your color, but I still think I can love you. Will you like that? No, you won't. Don't even lie. Don't even type it. I'm going to help you. If they tell you the truth about you, you won't like it because you have millions of insecurities. But if they come lying to you as we usually do, my fellow brothers, as we usually do, go to a lady like Diana, tell her, "Wow, Diana, what are you doing? I'm a Nyambu Flow. Nyambu, hey, Nyambu, you look like Shirowa GB. Hey, wow, look at you. You're amazing." Hata kama unamdanganya, she'll fall for that. So guys, pray for your families. Pray for DWD. He's getting well. Si ni ukweli, Nyambu? Nikikwambia hizo utanipenda, hata sasa nikikwambia hapa nitumie mpesa utanitumia. Lakini wacha nianze kukwambia na hizo vidole zako ni refu. Msichana hafai kuwa na vidole refu hivyo. Kwani za kazi gani? Utakasirika. Utakasirika vibaya na utani block. Si ni ukweli? So kindly, my brother is getting well. He shall be addressing the media later on. Mtaona hizo vidonda na hizo mauzi, lakini Mungu ni mwema. Wacha nikwambie, they buried me thinking that I will die. But you know what? I am a seed. My mother buried me at age 5. Look at me. I am here addressing you about the seed that I brought up, DWD, and many others, by the way. I have many, many guys around the globe that I have brought up in primary school and in high school. So, asanteni sana. That's what I wanted to tell you. If you umekuja late, you don't know what is happening, like Nyambo, my friend here, enda kwa video ya freelancer. Video ya freelancer journalist kwa TikTok. Amefanya hiyo video yenye TWD amepigwa, alafu ende kwa comment section. Yes, we no, I'm the elder one. Nyambu, I'm the elder one. Twins, but I'm the elder one. I'm the one who's first, okay? And I'm the one who brought him up. So enda pale TikTok tukimaliza hii live, 'cause I'm about to end it. Ndakuja 4 tuongee mengi. Freelancer journalist, freelancer or freelancer journalist. Uende uangalie Uende kwa comment section. That is what I was addressing. Nitaweka hii kwa YouTube pia muone kama mmeimiss, so that ujue watu wanataka ukufe ni wengi sana na watanunua maua mengi sana. Asanteni, tuonane saa 10. Nawapenda.